Hii mifuko ya non-woven ambayo haijafikia viwango. Hii mifuko haijafikia viwango kwa sababu kwanza iko chini ya GSM 70. GSM ni kipimo cha uzito wa hiki kitambaa kwa square mita moja, ndio tunaita GSM, grams per square meter. Sasa hii mifuko vile vile haijafikia kiwango kwa sababu kwanza haionyeshi wala imezalishwa na nani, haionyeshi imetoka wapi, na haionyeshi kwamba inaweza kubeba uzito wa kiasi gani. Sasa hii mifuko sehemu kubwa inaingizwa kwenye mipaka ya nchi yetu kutoka nchi za nje kwa nia ya kuja kufanya biashara. Sasa tumewawekea masharti au viwango viwanda vyetu vya ndani ambao wamewekeza kwenye mifuko hii ya non-woven. Na viwango tulivyowawekea ndio hivyo kwamba wasizalishe chini ya GSM 70 na viwe na lebo kujua kwamba vimezalishwa na nani. Sasa wengi wa wazalishaji hapa nchini na wao wameacha vile viwango vya TBS ambavyo vimewekwa kisheria, wamegeukia kuzalisha mifuko ambayo haikidhi viwango. Na hapa Mwanza na Dar es Salaam viwanda hivyo tumekusha vibaini na tumekusha vipiga faini. Lakini wao wamesukumwa baada ya kuona kuna mifuko mingi inayotoka nje ya nchi ambayo inashindana na wao. Sisi tunawalinda waliowekeza kwenye viwanda vya ndani wazalishe kwa viwango, lakini wao wameshindwa kushindana kwenye soko kwa sababu kwenye mipaka ya ndani ya nchi yetu kuna mifuko ambayo ni hafifu kuliko hii inaingia. Sasa na viwanda vya ndani na wenyewe wakaingia kwenye mtego huo huo wa kuzalisha chini ya kiwango. Kwa hiyo sasa vita imekuwa sasa ni ngumu, lakini tumewaelimisha vizuri, wanarudi kwenye GSM 70, ile ambayo wamezalisha chini ya kiwango wairejeleze, lakini vile vile ile ambayo imetoka nje ya nchi na ambayo haijakidhi viwango tunaichoma, ni pamoja na hii tunayoiona hapa ambayo iko chini ya viwango. Kwa hiyo tunaendelea kutoa onyo kwa wazalishaji wote wa mifuko ya non-woven, acheni kuzalisha mifuko iliyo chini ya kiwango, na tukikukuta safari hii hatutakupiga faini tu, kwa sababu sasa hivi vita yetu ni wale wanaoingiza kutoka nje ya nchi kuingiza ndani ambao ni chini ya viwango. Kama wewe ni mfanyabiashara unaingiza mifuko kutoka nje ya nchi, fuata sheria, fuata viwango, hakuna tatizo. Ingiza mfuko wa GSM 70, ingiza mfuko uliokuwa na lebo na unaonyesha unatoka wapi, hatuna tatizo, utaruhusiwa, utauza. Lakini usilete mifuko hafifu ukaua viwanda vya ndani ambao wao wanafuata sheria, hilo halitakubalika. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tutakuwa na hiki kipindi ambacho tunaenda kuichoma hii. Tunaomba Watanzania wote waone kwamba yoyote tutakayemkamata kama tulioiona sisi tunachoma. Tukishachoma mtaji wako ukifa, hiyo ni hasara ya kwako, lakini umekwisha pata onyo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, baada hapa tunakwenda kwenye furnace tukaone jinsi tunavyoteketeza hii mifuko. Vile vile kuna hivi vifungashio hivi tumevikamata vinatoka nje ya nchi. Sitaki kusema nchi gani, lakini vinatoka nje ya nchi, ukiangalia havina viwango kabisa. Sasa watu wengi wanaanza kutumia hii hapa, inakuwa sasa ni vibebeo. Sasa kifungashio kama hiko kikiangalia hapa, huwezi kujua kimetoka wapi, huwezi kujua ni nani kazalisha. Lakini hiki hapa kina athari kubwa sana kwenye mazingira, kwa sababu kisha kitumia mara moja tayari ina maana kinaingia kwenye mazingira. Sasa tofauti yake na katazo la plastiki inakuwa sasa haina maana. Na ndio maana tunataka wote wenye vifungashio wafuate kanuni na mwongozo wa TBS unaowataka kwanza kifungashio kiwe na unene wa micromita 30. Hivyo viwango TBS wanavijua. Lakini sio hicho tu, lakini vile vile uwe na lebo kujulikana kwamba umetoka wapi, umezalishwa na nani, kiwanda gani, kama umetoka nchi ya nchi, nchi gani imeleta, vyote hivyo tuvijue. Lakini tukiacha watu wakaanza kuingiza hivi vitu, tunaua viwanda vyetu vya ndani. Tukiua viwanda vyetu vya ndani, maana yake tumeua ajira za Watanzania. Tukiua ajira za Watanzania, maana yake vile vile tumeua sehemu ambapo serikali inatakiwa kupata kodi. Tumeua kwa maana nyingine ustawi mzima wa jamii, kwa sababu ina maana kwamba kama ajira hazipo, ina maana watu sasa watashindwa kuishi maisha. Kwa hiyo tunalinda viwanda vya ndani, tunalinda ustawi wa Mtanzania kuhakikisha kwamba kama ni biashara, basi hiyo biashara iende katika Usawa ambao unafuata viwango na sheria za nchi hii. Naomba na nyie mnaonunua hiyo mifuko, ukikamatwa na mfuko ambao hauna viwango, unasaidia kuhujumu uchumi, unasaidia kuhujumu ajira za Watanzania, unasaidia kuhujumu serikali isipate kodi kupitia kwenye hivyo viwanda. Kwa hiyo unaponunua mfuko, hakikisha kwamba huo mfuko una lebo, una maandishi yanayoonyesha kwamba huo mfuko umetengenezwa na kiwanda gani, umetoka nchi gani, na ya kwamba huo mfuko umeandikwa kabisa GSM 70 na kwamba unabeba kiasi cha uzito gani. Ukiona mfuko wa jinsi hiyo, nunua utumie pasipokuwa na shaka yoyote. Lakini ukiwa na mfuko usiokuwa na maandishi yanayosema imetengenezwa kiwanda gani, wewe unasaidia wahujumu uchumi, na wewe utashughulikiwa vizuri kwa mujibu wa sheria. Kwa ndugu wa Tanzania, acheni kununua mifuko isiyokuwa na viwango, acheni kununua vifungashio visivyokuwa na viwango, ili tudumishe uchumi wa nchi yetu, hatimaye Tanzania ya viwanda ambayo mheshimiwa wetu Rais anaipigania iweze kufanikiwa. Kwa ndugu wa Tanzania, naomba tushirikiane katika hilo.
Jukumu letu sote ya pamoja kwa taasisi zote ambazo mkurugenzi mkuu amezielezea kuendelea kushirikiana katika kutekeleza sheria yetu hii ya mazingira. Mazingira ni mapana sana na pia kazi yake ya kuyasimamia sio kazi rahisi, sio kazi ambayo inaweza kutekelezwa na NEMC peke yake. Baraza letu la mazingira lina ratibu shughuli zote zinazohusiana na utekelezaji wa sheria hii, lakini tunapenda kushirikiana vizuri na taasisi nyingine zote za serikali ambazo ziko katika utekelezaji wa sheria hii pamoja na wananchi kwa ujumla. Kama hapa tupo katika kiwanda chetu cha Nyakato Steel Mills Limited, wameturuhusu kuja kuteketeza hii mifuko kwa namna ambayo inalinda mazingira, ni jambo jema sana. Na kwa hivyo tutaendelea kushirikiana hivi hata siku za usoni ili kuhakikisha basi hata zile taka hatarishi tunazopata baraza linaweza kuzitekeleza kwa namna ambayo haiwezi kuathiri mazingira.